Okay, uhali gani mtazamaji popote pale ulipo, na leo nimekuletea comedy hii hapa ya mwanadada huyu anamuita Betty pamoja na mpenzi wake anamuita Lilet pamoja na mwamba mmoja anamuita Sibalo. Sasa leo mwamba huyu hapa anamuita Lilet alikuja kwenda kumtembelea rafiki yake alikuwa anaitwa Sibalo. Alikuwa amekuja pamoja na demu wake ambaye alikuwa amemtoa kwenye hospitali ya vichaa.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Basi kama ilivyo ada wakasalimiana kama kawaida na wakaanza kuamizana ya hapa na pale, na bwana Sibalo alikuwa amefurahi sana kumwona rafiki yake amekuja kumtembelea, ila kwanza alikuwa anahitaji neno moja la kwa faragha kidogo aongee na rafiki yake. Oa mwamba, vipi, mbona umekuja na demu wako? Ah, asa mwamba akamwambia, huyu nimemtoa kwenye hospitali ya vichaa, ndo amethibitisha kwamba amepona ukichaa wake, ndo nimekuja nimemleta hapa kidogo akae siku mbili tatu, afu baadaye tutaondoka.
Yes, everything is okay.
Mwamba akamwambia, una hakika? Una hakika amepona kweli? Asije baadaye akaanza kuletea kizungumkuti humu ndani. Oh, mimi na hakika kabisa na madokta amethibitisha kabisa mwamba ameshapona. Kwa hiyo amesema kwamba hatakuwa na shida yoyote. Basi ikabidi mwamba akasema, okay sawa, kama umeshasema kwamba umethibitisha, basi itabidi tu tuweze kuwapa nafasi kuweza kuisha. Basi wakasema sawa sawa, haina shida. Wakaruhusiwa kuingia kwenye nyumba ya mchizi.
Bag. Okay, is that your bag? Ah, no problem. Let's go. Let's go.
Sasa bwana, cha kushangaza huyu mwamba bado akawa na wasiwasi na udem. Huyu jamaa demu atakuwa amepona kweli? Huyo anamzomea wewe hilo. Okay, sasa muda wa msosi ukafika. Mwamba sasa kila muda akawa anamshangaa nani udem. Udem vipi? Mbona kama teumana zimemwendea zero? Cheki jamaa anavyokula, yani bado nani kana kwamba bado anaendelea kustruggle kuweza kuishi katika haya maisha kama binadamu mwenye akili zake timamu.
It's gentle.
Bwana lile tena anamwambia, mpenzi, kila kitu kiko sawa? Ah, kila kitu kiko sawa, mimi sina shida kabisa, ila bado naendelea kustruggle kuweza kuishi haya maisha ya utimamu wa kiakili kwa sababu nimetoka kwenye hospitali ya vichaa.
Babe, what are you doing?
I'm eating slow.
Why?
I eat slowly now.
It's normal now.
Huh? I was eating fast. You see, I'm eating too fast. No, I'm eating slow. You're saying I should eat normal. What's the problem now?
Just eat normal.
But you know, when I was in
Bwana Sibalo bado kama alikuwa elewi hivi, huyu demu kweli amepona kweli au jamaa ananitania kweli huyu? Au ametoroka?
Enjoy, enjoy, just chop, just chop.
Au ametoroka. Bado kama anamtilia shaka hivi, ila anyway bado akawa anaendelea kupata zao msosi, lakini dem bwana akawa kuna baadhi ya viashiria anamuonyesha na mwamba kama bado kweli bado sijapona hapa mdogo wangu. Sasa sikia nikwambie. Mimi na wasiwasi na wewe. Lazima utakuwa una lako jambo dadangu. Mwangalia anavyokula. Jamani. Haya. Mimi kwa kweli hapana.